Iko Nini.
Iko Nini.
So before tuanze, wacha nibaki nime apologize. I guess you get new news, you get new information.
Mhm.
All along nimekuwa nikifikiria Willy Paul Msafi waga because Willy Paul wanted to be part of Wasafi, because kuna time alikuwa obsessed na Diamond sana. So apparently he used to call himself that before all this story. So I always say if I'm wrong, I'm wrong.
Mm.
Am I wrong on his performances? No. I still feel like performances zake ni playback, and I feel like Kenya has moved on from that. Yes, people will celebrate you pale kwa stage, people will what, but you'll never go past a certain level.
Mm.
That's why kuna video nilikuwa nimedunga na bonga juu ya Diamond. Diamond naka like this past few, I think hapo 2022 kulikuwa na images zake akiperform huko Magini, alikuwa na perform countries zile watu understand Kiswahili.
Yeah.
You know that stopped because as soon as people notice your live performances are not live performances, whatever happens happens.
Mm.
But that's not what tuko tunaenda kuongea juu yake. Willis Raburu apparently ameamua ku unfollow Willy Paul, na amemunfollow because Willis Raburu, I think, was part of the organization committee ya Furaha City, and he felt disrespected by how Willy Paul handled the whole situation. So they've unfollowed each other on Instagram. Does this change the price of rice in China for you?
No.
Mm.
First of all, that's business. Hiyo ni kupeleka emotions zingine.
Mm.
I'm sure they all need each other. Kwanza event organizers and artists.
Yeah. Mm.
Kama deal ilienda mbaya, like that's that one gig, unaona?
Mm.
It doesn't mean that Willis you stop nini.
Yeah.
If Nani will be hot at any time, si ndio?
Mm.
Maybe he might be the biggest artist in a few years to come.
Mm.
Maybe Willy Paul Msafi.
Mm. Mm.
And Nani amekuwa approached, ameget a lot of sponsors na watu wanataka kusign nani, wanataka nani on stage, Willy Paul.
Mm.
So will you have to follow him back? It's stupid because actually kwa in the time that you're living in, actually you actually want to know huyu mse mwenye mnakosana na yeye anadu nini.
What? Mm. Mm. Yeah.
Me, I don't follow people because they are my friends. No, it's because I want to see whatever you're putting up, whether I like it or not.
Okay. You're a true hater, because haters are the ones who follow in silence.
No. Me, I just want to know like chenye unafanya.
Mm.
Okay, sijafika hapo ati kunini, but it just makes sense.
Mm. Mm.
And following someone sahi inakaa child's play.
Mm. Okay. Because another thing ile ime happen ni kuna kuwaga na msee anaitwa Mwijaku. Unajua Mwijaku?
What is it?
Mwijaku ya MTZ. Itangwa ni chawa. Yule anakuwaga,
Si ni wenye hushinda wakibishana na Kasipul.
yeah, kwa sababu pia anakuwaga chawa. So amerelease a certain video akitishia Willy Paul.
Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike, umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba.
Yes.
Okay.
Umeingia choo cha kike. Nikiingia choo cha kike inamaanisha kuwa nimeingia kwa sehemu nyeti ya kike ama nifanye?
Choo cha kike.
Ama you're in the wrong place at the wrong time. Because ukiingia choo cha kike, it means you're in trouble. Okay, I don't know what that means, but okay, it means some bullshit. Alafu of course Willy Paul.
Ama ni aneno mark.
Yeah.
Ukiingia choo cha kike, you might see what you've not seen.
Mm.
I don't know.
But ukiingia choo cha kike, oh, maybe uone dem akishonde ndio itakusurprise, but ukiona kikojoa uko like, hiyo kojoa vizuri.
Like, yeah.
Sasa hutaki kuingia kwa choo cha kike, uone dem akishake, like, hey, what are you doing?
Hey.
But hii beef imeleta vitu mob sana. Nimecheki Eric Omondi amesema that wana organize Feb 14th show ya Willy Paul.
Yeah.
I'm really hoping it's a real show, because the theatrics hiyo hufanya vizuri kabisa. Hizo theatrics za ku have like 20 people on stage, hiyo hufanya vizuri kabisa.
Ama dancers.
Yes, my dancers. So the only thing is, let the dancers dance, you sing. Acheki, let the dancers do everything, wewe sing. Like akina Beyonce watakuwa hapo on stage with nini, but they're still singing. You can do a few dances.
Because he has the vocals for that.
Yes, we are here for the vocal.
Yeah.
So kuna wasee waliniita player hater, kuna fala akaniambia, oh, that's the reason why you fail as a rapper. Of course nikaenda nikalia kwa choo kabla niendelee na video. But yeah, nikaingia choo cha kike.
Ukaingia cha kike.
But I feel like Omse, like level yuko, he's such a big artist, that for him to do hizi performances, like Kenya kuna wale watu Ukisikia wana perform live on stage, you are never that excited about, because unajuanga itakuwa that playback shit.
Yeah.
But kuna dudes unakuwaga like, we shona kajua Nyashinski pale, like ushaona footage ya Nyashinski from last year Oktoberfest? Like, shit.
Yeah.
Alafu the same Oktoberfest uangalie like show ya Kali. Uko like, shit. You see, like there's that level and it's ridiculous. And now ukikam Kenya kuna two artists who still don't understand that, like their level and their performances ni very different. And to me that's Willy Paul na Otile. Otile pia waga nini zake ni playback. It's sad that we have to say that, but when people are coming to a show wanakuja kusikia ukiimba. Kuna mtu anakuja kuona dance moves zako. Mi kuna fala aliniambia tunakuja kuona dance moves, kwa wewe uendagi live shows kwenda huko. One of the reasons why we enjoy reggae shows, because ushaendaga reggae shows, eh?
Nimeenda Egyptian. Of course, ni experience yangu na Don Carlos was cut short.
Yeah. Nakumbuka tukiona Bien akisema yo hawezi, if he's free he can never miss a reggae show.
Which else?
Nakumbuka because those artists, those dudes,
Yeah. As in this, because I saw nani hata kama she didn't was she was not able to perform. Etana when she landed, she was just like, yani ko like shit.
Ready to sing, ready to sing.
Nani nakumbuka Richie ile time alikuwa amekaa hapa when nani was still alive, Jambi, na alikuwa na do something kwa trend and ali pass two into to just music.
Yeah.
Nani anaitwa nani hapa, Glenn ile time, every time
Yeah. Just kept singing.
tukicut show anaimba tu.
Yes, he'd just be there humming.
Yeah.
Yeah.
So
So it can't just be about studio. It needs to be also about live performances. And I think yesterday another person who I forgot who is also useless on stage ni nani? Umse anaitwa nani? Rayvanny. Because Rayvanny pia do the same thing. Alikuja with his playback shit, and to me they rob Kenyans. And I understand a Kenyan robbing Kenyans, but wewe umetoka huko kote mkuja kuturob.
Unaita yeah, but
Ah, hii ni bambi.
Afripol, si nilisikia hata siku hizi kuna Afripol. We know Interpol, but
Asa wanaturob. Yeah, wanafaa kushikwa na Afripol. Alafu but hiyo ya nani Rayvanny ilikuwa funny cause apparently nani ni fan mbigi sana wa Rayvanny. Milichebi, wife wa Terence. So she was excited sana commit nini. So of course Terence is a comedian. So he akapost hiyo joke ati Rayvanny nakucheki, unajua.
Nakuona.
Because sometimes your woman can embarrass you. Sometimes they are such big fans.
Yeah.
You're there like, we tulia.
Oh my God.
Oh my God. You're like, ushaniona nikiwa uchi. Oh my God, man. Oh my God, Marichia.
Oh my God.
Yeah.
Alafu anakupatia phone.
Oh, take a photo of us.
Take a photo. And then anampek kwa cheek.
Alafu unajua hiyo dude ingine inakuonyeshaga. Hiyo dude ingine inakuwaga up on some alpha male shit like, you better motherfucker. Take this shit. Before you disrespect, you can have your bitch back. This some disrespectful shit. But hey, but history ya Willy Paul wacha tacheki nini. But your 2 cents on it. What do you feel? Do you feel like Kenyan artists are disrespected? Hapa Kenya, do you feel like because umecheki pia Kibe reacted to it. Him, he was like, yeah, alisema nini? Alisema like nani is a higher caliber artist, eh? Diamond. So Willy Paul should apologize. But let's just get your 2 cents. What are your 2 cents on this whole story?
Okay, if it's issue, because Willy alikuwa na issue ya sijui who performed before who was supposed to perform before, when he was like, he was targeted to like perform at a later time because he claims that Diamond feels threatened. Tushaisikia hii story ya time schedule sana sana. Like I don't think an organizer anaweza panga schedule, and then maybe if you show up late, maybe kuna kuanga na hizo instances za stardom. But do event organizers actually disrespect, want to sabotage?
Want to sabotage their own?
No. Hakuna msee mwenye anaweza chukua whole nini, a whole title. Hii ilikuwa ni Furaha Fest, and then aseme ati, "Hey, I'm never going to do another one." Ile place inaweza sema what they do wrong ni like Kenyans, we have a lot of artists. Na nini, nakumbuka hata hizi mara Oktoba na nini, like kumbuka hiyo performance ya nani, ya Nyashinski, ya Khaligraph, akina Sauti Sol wamedo a whole event by themselves.
Yes.
Nacheki. So to some extent ukiona like waki treat, I see how these big East African giants venye wanaingia Kenya, kuna maentourage, kuna jets, kuna nini, but si wengine, do they reciprocate
Oh, like Kenyans akienda TZ.
to wenye wako hapa? Yes, so hapo naweza sema there's a level of disrespect. Nacheki, because any Kenyan sahi, Wakenya wanaweza ku embrace their own. Like Kali anaweza pull crowd, Sauti Sol wako na event yao peke yao, na kuna time walifanya whole weekend. So hapo wako, but in terms of sijui nini, sijui ati trying to sabotage, no, hapo I'm sure they give 100% to the event.
Yeah, because it makes no sense to sabotage your own.
Yeah.
Maybe do you feel disrespected? You're not treated the same way as Diamond. I think at some point you have to just give Diamond his whatever. This dude is a global, he's a global superstar, and he has nini, but he's a global superstar, shitty performer.
Yeah. Diamond is Nasib.
Najua me, he's not someone who would want to go at a live show yake.
Yeah. Funny thing, we had even given Kenyans a snippet kwa weekend update what they are going to expect.
Yeah, sema. Yeah, it was going to be the same bullshit.
Because niliona like what? I thought he performed.
No, he didn't perform.
So baadaye ndio naangalia like aya.
Alafu unajua ile performance inakuwa ni stage appearance.
Oh.
Show up on stage, jump, jump, hype, hype the crowd.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inakuanga hizo si nini, ikwangi inakuanga listening party. Hizo bullshit zote za TZ waga ni listening party ja. So watu wa Tanzania, kaeni na hizo listening party huko kwenyu.
Yeah.
Tumesema hivi hivyo.
Yeah.
Juu ya Kiswahili sanifu.
Mmeingia cha kiki.
Mmeingia cha kike.